Hi guys, thank you for watching my video. I'm Vanilla. Aki leo jamini, mimi nataka wamama, wazee, wote tuungane tu kitu moja, ndio tuweze yani kuombea nchi yetu ya Kenya ama kwa hii dunia jumla, kwa maana kuna vitendo zinafanyika mpaka unashindwa yani tuko nchi gani, ama ni dunia inaisha, ama ni wapi tumekosea. Okay, sababu ya kusema hivyo ndivyo ni kwa nini? Nitaanza na hivi. Dunia imepasuka, na usiniulize tafadhali imepasuka wapi, because imepasuka. Dunia imepasuka, na usiniulize imepasuka wapi. Okay, jana mimi kama tu nimekaa tu hivi, mi nimetumiwa video, na hii video yani inaumiza sana, inaumiza jameni, inaumiza. Hata kama nilikuwa naongea mambo ya sex, lakini hii sasa nayo imeumiza sana. Imeumiza kwa sababu ya nini? By the way guys, mkisikia nikiongea hivyo ni kama na stammer stammer, niko na kidonda kwa ulimi. Sasa nikiongea inanidunga. Sasa ndio nasikia naongea hivyo, msishangae kwani leo naanza kupandisha sauti ama ni nini. Mwanaume mzima ako na akili zake 42, ameoa, akazaa mtoto, akafikisha miaka 8. Mwanaume amezaa mtoto ama amepata mtoto, amelea mtoto mpaka miaka 8. Sasa akaona bibi sio mzuri, eh? Akaona mtoto wake amfanye bibi. Jameni, tunaenda wapi? Tunaelekea wapi wazazi? Eh? Ni wapi tumekosea jameni? Mimi nimeona hii video mpaka nikasema hapana, wacha niongee hii kitu ndio at least tuweze kuombea nchi yetu ya Kenya, tuweze kuombea watoto wenye tunazaa. Na hakuna bahati ati useme mtoto wa msichana ndiye anadhulumiwa. Hapana, hata mtoto wa kijana anadhulumiwa. Baba ameshika mtoto wake. Hata ni vile siwezi weka hiyo video hapa juu nikiweka nitafungiwa na YouTube. Nitafungiwa nini yangu, channel yangu. Mtoto ameshika mtoto, baba ameshika mtoto, na tena anashika mtoto na nyuma. Huyu mtoto hana matiti, huyu mtoto hana nyama, lakini baba mzima, ile kitu inafanya nasikia vibaya. Ni kibaba kiko na kitu kikubwa, Kama ile sisi tunatakanga kikubwa, lakini ameona vizuri vizuri kabisa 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 haribu mtoto, haribu tu mtoto kabisa. Anaingiza mtoto, mtoto anapiga nduru, mtoto anaitana mama, mama, wachana, wachana na mimi, si wachana na mimi mama, anaita mama. Baba anamfunika mapua, anajaribu kunini hivi yani kuchokola ile mwili ya mtoto. Jameni, si afadhali hata angeenda tu hata aende huku nje kwa malaya, ama aende ambie mwanamke tu nataka, ama aende tu ambie kwa mtu mzima mwenye ako na akili zake anajua sex ni nini, badala ya kushika mtoto. Yaani ameshika mtoto wake, mtoto wake anamwaga tu damu, yani na bado tu anaendelea tu kusukuma. Mtoto wa mwenyewe sijui kama jameni amebakisha matumbo. Ndio kikitu ni kikubwa. Anaingiza mtoto, mtoto tu ni nduru tu. Mtoto amelia amekauka. Alafu najiuliza jameni, mwenye kuchukua hii video ndio ni mtu anamchukua hii video. Hatujui kama ni mtoto wake ama ni mtoto alioleka na mama. Ndio, kama wewe ni mwanaume tafadhali, si muachane na watoto. Hmm? Wanawake ni wengi huku nje. Unauliza mtoto nini?
Guys, one minute, I'm coming. Hmm? We mwanaume, if you are there, mimi hii kitendo imeniuma by the way. Imeniuma, nimekuwa sleepless. Nikijiuliza hii tabia itakoma lini? Si afadhali hata ungekuja kwangu unipembeleze, nijue vile nitaongea na bwanangu, kama ni kio kitu unataka nikupe mara moja, ama ungojee bibi yako juu ati si bibi yako ati amekufa, bibi yako ako uhai. Hata kama amekufa, safari ungeenda huko nje, eh? Utafute tu msichana mwenye anataka, juu wasichana ni wengi wanataka. Hii kitu tulisema tunatakanga, na kwa sasa tunapendanga vitu kubwa kama hiyo yako, lakini mbona uharibu mtoto ukiona ni mtoto kabisa kabisa unaharibu, hmm? Mbona ufanye hiyo kitendo? Nimesema watoto hawana bahati, na hivyo aladhe wewe ni mzazi, nisikize vizuri. Hata kama umeajiri msichana, hmm? Kama umeajiri msichana, kuwa rafiki na mtoto wako kabisa, ndiye kuwa nakuambia siri yenye anafanyangwa saa ile umetoka. Tutoke hapo kwa huyo mama kuribu mtoto. Naye msichana wa kazi amefanya kitendo mpaka sasa imeshangaza, mpaka yani anaharibia mpaka wasichana wenye wa nyumba wameajiriwa, ameharibia wasichana kazi. Msichana mkubwa ako na akili zake mzuri kabisa, anapanua hiyo kinembe yake kinakaa hivi kikubwa kabisa. Hata niseme hivyo juu msichana hana adabu. Imagine anashika katoto ka kijana, katoto hata akanjui ni nini kanafanyiwa, hmm? Msichana anatoa manguo, eh? Anapatia mtoto ati matiti ya nyonye. Msichana anapatia mtoto nini kuma yake ya nyonye. Jamani, hii dunia inaelekea wapi? Nimesema hii kitu sitanyamaza. Juu hizi video siko, yani hata natumiwa mpaka naambiwa, "Vanilla, ebu jaribu kuongelea hii kitu." Tunaelekea wapi? Saa ile unapatia, yani huyu mtoto hata njui ni nini hii unamwambia nyonye. Alafu tena unachukua hiyo kakitoke kadogo, hata hakuna kitu utasikia. Unajaribu ati kusukumilia kwa hiyo kikitu yako kikubwa kimepanuka, eh? Yani kakitu ka mtoto ni kadogo, hmm? Lakini unajaribu kusukumilia kwa hiyo kimwili yako, wewe msichana mwenye una adabu. Na kama uko hapo unanisikiza, tafadhali hiyo tabia ukome. Mbona uharibu watoto? Mbona tuharibu watoto? Kama sisi, mimi, okay, mimi nilikuja, nilijua mambo, nililipiwa nikiwa mtoto, lakini sikuwa mtoto hivyo, nilikuwa class 4. Na hiyo kitu bado inaniumanga. Lakini afadhali mimi nililipiwa nikiwa class 4, nikiwa at least kakubwa. Huyu ni mtoto, baba anaribu mtoto wa miaka 8. Mwanamke msichana mzima, hata huyo msichana kama amezaa ndio hata matiti yake imeanguka, si ati imesimama, imeanguka. Lakini anapatia ule mtoto anyonye, hata mtoto sasa analia, akilia anawekelewa kofi. Akiambiwa anyonye hiyo kitu ama hiyo matiti ya hiyo msichana, akikataa anawekelewa kofi. Sasa mpaka mtoto anacooperate, anakubali, na ni msichana mzima kabisa, anatoa nguo hivi. Lakini swali yangu ni moja, hii kitendo yote ikifanyika, sijui ni kama wanakuanga wanataka kuumiza wale wameajiriwa, wamewaajiri ama ni nini? Mwenye kuchukua hii video anakuanga nani? Mimi nikisema dunia imepasuka, imepasuka na usiniulize imepasuka wapi. Juu mimi naona dunia imepasuka na usiniulize tafadhali imepasuka wapi. Juu dunia imepasuka. Wacha nirudie hiyo kitu tena. Unaona kama huyu msichana ameharibu huyu mtoto kijana, mpaka anachukua hiyo kakitu ya mtoto anaanza kuweka kwa mdomo, alafu akimaliza hivi katoto kama kanakaa kanasimamisha juu mnajua mtoto anaanzanga kusimamisha hata akiwa mdogo, anaanza kuingiza kwa hiyo kinembe yake kile.
Kinakaa chafu, hata kinakaa ni kama kinanuka ugangi. Hmm? Sa hiyo mama ametoka, ameenda kutafuta akidhani ako na msichana wa kazi, ati watoto wako safe. Mimi sitasema mimi ni mzuri. Mimi sio, I'm not 100%, I'm not perfect. But nimefanya hii video ndio tuombee watoto wetu. Ndio mahali watoto wako, jameni, wakifikisha njenye tuko, sijui tutalelea watoto wetu wapi. Unajua fadhali ushike mtu mkubwa kama mimi, mtu mwenye anajua sex ni nini, mwenye anajua kuma ni nini, mwenye anajua nini, hiyo kitu ni nini, hiyo kitu ya mwanaume ni nini. Lakini kushika mtoto jameni, wewe baba, eh? Kushika mtoto hiyo si ni kuharibu mtoto maisha ya kesho wa kijamini, eh? Siwache mtoto at least afike ile enzi ya kujua what is the meaning of sex ama sex ni nini, hmm? Badala ya kushika, si afadhali hata ungeenda tu ulipe mtu umwambie tu ingize hiyo kitu kama ni kuingiza unataka. Na kama we ni msana, badala walipe mtoto wa mwenyewe kijana. Si afadhali utende utafuta wanaume ni wengi huku nje. Hmm? Kama unataka kunyonywa ama unataka kuingizwa hiyo kuma yako chafu, uingizwe. Hmm? Kama unataka yani mpaka kukisiwa njo, badala yani unalipa mpaka unamwambia, imagine anaambia mtoto ati unaona vile tunafanya, ati hivyo ndivyo mama na baba wanafanyanga. Mtoto akienda kukulia anawekelewa slap ya kilo. Ladies and gentlemen, wamama, eh? Juu acha niseme wazazi, mi sijui tuko dunia gani. Mimi leo tu kama vile nilikuwa na request muniombee, mkumbuke mpaka ule, mkumbuke mahitaji yenye nilikuwa nayo. My prayer is, my request is today, aki tuombee nchi yetu, tuombee hii dunia, sababu hatujui ukipata mtoto utamlelea wapi. Sijui ukipata na, unajua kama sisi tunatoka, okay, tunatoka tunaenda kutafuta, jua tutakaa chini ati tukae chini tuletewe. Lazima tung'ang'ane kutafuta. Wengine tunafanya kazi kwa maofisi, hatutapepa wale watoto tuende na wao. Unaona mpaka hata ukisema ati kama umeoleka na mtoto juu hatujui huyu baba kama huyu ni mtoto wake lile amemuli. Na si hii kitu ndo si ati imeanzia, ni vile watu watakangi kuongea hii kitu. Lakini mimi sitanyamaza tena. Eh? Kama uko hapo, tujaribu kuombea watoto. Mimi my request today, tuombee watoto jamini. Kama wewe ni mzazi, tuombee watoto. Watoto wadogo wanapitishiwa mangumu. Hmm? Na watoto wadogo ni kama maiti. Thank you guys for watching my video. Tukiombea haki watoto jamini, inaumiza sana, inaumiza moyo wangu, eh? My heart is broken. Hmm? Kwa hii maneno actually, like seriously. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. I love you guys. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Na tafadhali tunawaomba msininyime like. Nilaikieni tu video tafadhali. Nikiweka tu mnanilaikia na Mungu atawabariki. Thank you guys.